Hakika ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu kuna show za Data Sports. No bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi, ligi kuu ya soka Tanzania bara na ligi mbalimbali duniani zimefika tamati, hivyo ziko stori nyingi ya michezo iliyopita, lakini ziko stori za usajili lakini pia ziko stori kuelekea mashindano ya kimataifa na msimu ujao katika mashindano mbalimbali 2024 2025. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza kwa uzuri zaidi. Ziko taarifa za Yanga kuanzia hatua ya awali ama kuto kuanzia kwenye hatua ya awali. Hapo ndipo kumekuwa na utata kweli kweli baada ya Yanga kucheza mashindano ya kimataifa misimu miwili kwa mafanikio makubwa mno na kukusanya pointi nyingi. Je, mwongozo na mambo ya CAF yanasemaje kwenye timu hiyo ya Yanga? Je, wataanzia hatua gani msimu ujao? Maswali yamekuwa mengi, huenda hata wewe mwanamichezo mwenzetu unajiuliza swali hilo. Sasa Godlisten MURO ni miongoni mwa wachambuzi wachache kweli kweli wenye uwezo mkubwa wa kuzungumzia mpira wa miguu. Tutakwenda kusikia vingi kutoka kwake na ufafanuzi wa kina juu ya jambo hili. Lakini kabla sijazungumza chochote kile na Godlisten MURO, wacha nikuambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo mfano wa kigae, lakini bati zenye material ya chenga chenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu. Ukinunua bati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yetu pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe, alafu kijana wako aje kuenjoy bati. Sio unanunua bati bwana, ndani ya miaka 3 hujui bati ulionunua ilikuwa na rangi gani, njano, nyeusi, kijani, nyekundu, maana imepauka pau. Godlisten MURO, mambo vipi?
Bwana Sisco, mimi niko vizuri kabisa, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, zima upo, silalamiki.
Ulalamiki?
Very sure Muro.
Ah, naona na miwani yako ya milioni 70.
Hatari kweli kweli Godlisten MURO.
Unatembea na kiwanja kwenye masikio na kwenye macho.
Ndio. Very sure hujakosea.
Aha.
Mambo haya Godlisten MURO, lakini kubwa zaidi bwana, nataka tutazame kile ambacho watu wengi wanajiuliza baada ya Yanga kucheza kwa mafanikio misimu miwili kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita, yani msimu kabla ya msimu huu alifika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini msimu huu bwana, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga amejipapatua mpaka robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, na wenyewe wanasema walitoka kwa bahati mbaya.
Ah. Ya, sahihi. Ya. Sahihi. Msimu huu ama msimu ulioisha?
Msimu ulioisha
Kwa sababu msimu huu ndo unafuata wa 24 25.
tushaukata. Ndio.
Kwa msimu ule,
Msimu kabla ya msimu ulioisha alicheza fainali.
asante.
Msimu kabla ya msimu huu alicheza robo fainali.
Huna kesi na BAKITA, huna kesi na Baraza la Kiswahili.
Ndio. Je, pointi alizozikusanya na kiwango alichokionyesha kwa ubora pia aliyoonyesha kwenye makombe hapa nyumbani na vigezo vyote vya yeye kufanya kushiriki tena ligi ya mabingwa barani Afrika, atakwenda kuanzia kwenye raundi gani?
Naam. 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 Naam.
Watu wanataka wafahamu hapo Godlisten MURO, bila kupepesa macho.
Bila kupepesa macho, umeamua mjadala upeleke mahakamani. Mahakama ya sports.
Ni kweli Muro.
Sio ile ya ndugu zako wale. Sio ile.
Yeah.
Yes. Nafikiri Sisco ni mjadala ambao kiukweli hata mimi nimeuona, umeleta kidogo mkanganyiko, na unaleta mkanganyiko kwa sababu wakati mwingine kila mmoja anataka kuja na uzoefu, wakati mara zote tumekuwa tukipendelea kuja na kanuni, fakti, uhalisia, formula zinasemaje, na sio uzoefu.
Okay. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Ukisema ni uzoefu tu, ndio maana mbabu atasema bwana, kwa zamani tulikuwa tukiangalia jua hili, hii ni saa 6 mchana, lakini uzoefu wakati mwingine unadanganya.
Ndio.
Ndio maana ikawepo saa, kipima muda, ili kweli ni saa 6.
Yes. Unacheki tu namna hii unajua. Very sure.
Sasa kwa mujibu wa mashindano ya CAF ambayo yote yanaongozwa na shirikisho la soka barani Afrika, Sisco, hasa ngazi ya club, kwa sababu FIFA, I mean CAF wanasimamia mashindano yote ya ngazi ya timu za taifa, ngazi ya mashule kama juzi tu Zanzibar yalikuwepo, lakini kuna ngazi ya vilabu ambapo hapa ndipo mara nyingi tunaangalia mashindano makubwa matatu: Tunaiangalia CAF Champions League, tunaiangalia CAF Confederation, kombe la shirikisho, lakini lililoongezeka ambalo limeshafanyika kwenye msimu mmoja hapa, mara nyingi tutakuwa tunazungumza AFL, African Football League.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Yeah. Ndio. Yes. Ndio.
Msimu uliopita ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza Mamelodi Sundowns akiwa bingwa, Wydad Athletic Club akiwa nafasi ya pili, sivyo?
Ndio. Yeah. Yes.
Walioishia nusu finali kama unakumbuka ilikuwa ni Esperance pamoja na Ahly.
Ndio.
Lakini kwa michuano ya kitamaduni, zile traditional tournaments za CAF, mara zote tumekuwa tukipiga kelele kwenye ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho.
Yeah. Yes.
Ni ukweli usiopingika, msimu wa 22-23, msimu dume kabisa wa Young Africans chini ya kocha Nasreddine Nabi, walicheza fainali ya shirikisho.
Ndio. Nasreddine Nabi. Ndio.
Ni ukweli usiopingika, Young Africans dume ya msimu uliopita wa 23-24 wamecheza hatua ya robo fainali ya CAF Champions League dhidi ya Mamelodi Sundowns chini ya kocha Miguel Angel Gamondi.
CAF Champions League. Yes. Ni kweli. Gamondi.
Lakini Cisco, lazima tufahamu katika michuano ya CAF pamoja na zile kanuni mbalimbali zinazoongoza mpira ndani ya CAF, kuna kitu kinachoitwa CAF 5 year ranking. Kwa nini sijaweka years? Kiingereza fasaha unapoongelea kitu kitakachokuwa kinaonyesha duration fulani, alafu kuna mengi yanaendelea, ndio maana naweka CAF 5 year, sio years. 5 wameweka ka stroke year ranking. Huu ni mchakato ambao mara nyingi huwa unapima ubora wa vilabu kwenye eneo la uwanja, kwa maana matokeo nani, ambao ndo sheria namba 1 ya IFAB, International Football Association Board.
Okay. Kwenye eneo la kuchezea. Okay.
Sheria namba 1 ni uwanja. Kile kilichotokea uwanjani kikakupa mafanikio kiwanjani, ndo huwa tunakipima katika ile CAF 5 year ranking, mchakato wa misimu mitano mitano ambao kuna points huwa zinakusanywa za kuweza kuisababisha timu iweze kukaa katika position fulani.
Ndio.
Ziko takriban timu 72 katika ile top 72 ya mwanzo, lakini zinaongezeka, zinaweza zikafika mbali, lakini kwa zile za mwanzo za kuanzia hapo tunasema walau zinaweza zikapenya pale, mara nyingi zinakuwa zinacheza mpaka 72 au 73.
Okay. Ndio.
Sasa CAF huwa hawatazami mashabiki walijia kiwanjani kiasi gani, mechi zako zilionyeshwa kwenye televisheni kwa kiwango gani, kama ambavyo IFFHS wanaonyesha, kwa maana International Football Federation of History and Statistics.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa CAF wao huwa mara zote wanatazama ulifanya nini kwenye uwanja wa kuchezea, kwenye football venue, ambayo hii tunaongelea msimu huu ulioisha wa 23-24, Ahly kawa bingwa, kakusanya pointi 6 pale alipo kwa kuwa bingwa tu.
Ndio. Ndio.
Wakati mshindi wa pili alikuwa Esperance Sportive de Tunis, yeye kakusanya 5 kwa kuwa run up, kwa maana runners up ni yule mshindi wa pili.
Yeah.
Sasa basi mchakato wa CAF 5 year ranking ambavyo huwa unakuwa Cisco, huwa unajaribu kutazama misimu mitano nyuma.
Yeah.
Tunaenda msimu wa 24-25.
Ndio.
Kama tunakwenda kwenye msimu wa 24-25, maana yake ni kwamba misimu mitano nyuma itaanzia huu ulioisha wa 23-24.
24, okay.
Nyuma yake itakuwa 22-23, 21-22, 20-21, 19-20.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tukirudi nyuma misimu mitano nyuma, wa nyuma kabisa wa tano ni wa 19 na 20.
Okay.
Lakini msimu wa mwisho kabisa katika hii misimu mitano ni ulioisha 23-24. Sasa tunamtazama Young Africans, baadaye nitakwambia vigezo vyao vya timu zinazokwenda kucheza michuano ya CAF Champions League ama kombe la shirikisho kuanzia kwenye preliminary stage, kwa maana ile hatua ya awali ambayo ina ngazi mbili, ina first round na second round.
Ndio.
Je, ni timu zipi zinaanza kwenye first round? Kwa maana hatua ya awali namba 1 na hatua ya awali namba 2, zipi zinakwenda kwenye namba 2?
Okay.
Kwa kuwakumbusha tu haraka haraka, Simba Sports msimu uliopita ilianzia hatua ya awali namba 2 ama raundi ya pili wakicheza na Power Dynamo.
Ndio. Namba 2, ya. Yeah.
Power Dynamo huyo hatua ya awali alitoka kumfunga African Stars, timu kutoka Namibia, kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Nakumbuka.
Sasa kwa sababu msimu wa nyuma wa mwanzo ambao ndo huu uliopita
Yes.
huwa unazidisha kwa 5, ndo multiplying factor, ndo kigao cha kuzidishia, sivyo?
Ndio.
Ndo namba ya kuzidishia ya kile ulichokikusanya. Young Africans aliishia robo finali.
Ndio.
Ukiwa bingwa Champions League unapata pointi 6, mshindi wa pili 5, ukiishia nusu finali 4, ukiishia robo finali 3.
3.
Young Africans aliishia robo finali.
Ndio.
Robo finali kwa sababu unakusanya alama 3.
Tatu.
Msimu wa nyuma ndo wa kwanza 23-24, kizidishio chake ni 5. 3 mara 5 unapata 15.
Yes.
Unaziweka kibindoni. Msimu wa nyuma yake maanake 22-23, Young Africans kacheza shirikisho finali ila alipoteza.
Yeah. Finali, yes.
Bingwa alikuwa USM Alger. Shirikisho ukichukua ubingwa inapungua max moja kutoka 6 zile za Champions League. Kwa unapata 5.
Yeah.
Unayemfunga kwenye amini, anayepoteza kwenye finali baada ya legs zote mbili home and away anakuwa na 4.
Finali. Anapata 4, yes.
Kwa hiyo Yanga alikusanya 4 kwa sababu alikuwa nyuma ya USM Alger. Kizidishio cha mwaka wa nyuma yake, kwa sababu mwaka wa mwanzo tulizidisha kwa 5, inapungua. Kwenye mathematics kuna kitu kinaitwa factorial notation. Unazidisha kwa namba ikiwa inaendelea kupungua kwa moja.
Yeah.
Maana kizidishio chake kinahama kutoka 5 kwenda 4.
5 kwenda 4. Okay.
Chukua sasa zile 4 za Yanga za kucheza shirikisho na kutokuwa bingwa, zidisha kwa kizidisho chake 4, unapata 16.
Ndio. 4 mara 4, 16. Yeah.
Njoo jumlisha. Kwa nini tunakimbilia tu kujumlisha haraka? Kwa sababu Yanga akakusanya hizo pointi ndani ya misimu hii miwili.
Misimu miwili, yes.
Ukihesabu misimu mitatu ya nyuma yake mpaka hiyo 19-20 alikuwa na 0-0 zote.
Hakufanya vyema. Yeah.
Maana hakufika hatua ya makundi yoyote ile.
Ndio.
Maana yake 16 jumlisha 15 ya msimu ulioisha unapata 31.
Ndio, ni 31. Very sure.
Unampata Young Africans na point 31 kuelekea msimu wa 24-25 anasomeka kwenye club ranking, kwa sababu ile CAF 5 ya ranking ina mambo mawili.
Okay. Yeah.
Ina ranki ya shirikisho kutoka kwenye nchi husika, utaona pale kina Egypt, kina Morocco, kina Algeria, kina South Africa, Tanzania na kadhalika.
Ndio. Okay.
Lakini kuna club ranking kwa maana ya zile msimamo wa vilabu, sio tena msimamo wa mashirikisho.
Ndio.
Kwenye msimamo wa vilabu tunapoelekea msimu ujao, Young Africans anasomeka kwenye namba 13.
Okay. Nafasi ya 13 kwenye ubora wa vilabu barani Afrika.
Namba nafasi ya kabisa. Lakini wenzao Simba Sports, japo sio sana mada yao hapa, lakini wanaiwakilisha Tanzania, wao wanasomeka kwenye nafasi ya 7 kwa sababu kuelekea msimu 23, msimu 24 25 wao so far mpaka sasa hivi wamejikusanyia pointi 39.
Ya 7, yes. Ndio.
Kwa 39 ni wameizidi Young Africans pointi takribani 8. Lakini wao wana points nyingi walizokusanya kwa sababu kuanzia 19 20 mpaka 23 24 wamekuwa wana tendency ya kucheza hatua ya makundi.
Wako vizuri misimu yote hiyo. Yes. Ndio MURO.
Sio kama unanipata vizuri sisi.
Vizuri mno.
Sasa basi tumezungumza kwa kirefu. Kwa haraka tu ukitazama klabu inaongoza ni Ahly, anayemfuata ni Esperance, anayefuata ni Wydad Athletic Club, ndo namba 3.
Yes.
Namba 4 yuko Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Sio kama unanipata vizuri.
Ndio.
Ukitazama namba 5 na namba 6 wamesimama wana fainali wa shirikisho msimu huu ulioisha wa shirikisho, kwa maana Zamalek na Renaissance Sportive Berkane.
Yeah.
Namba 7 ndo wamesimama Simba Sports.
Ndio.
Namba 8 wako Atletico Petroleo de Luanda ama Petro Atletico ama Petro de Luanda.
Ndio.
Lakini zinazofuata huku chini ndo hapo sasa utaona kundi la kina USM Alger, kina Pyramids, kina ASEC na kadhalika.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Young Africans iko katika namba 13.
Okay.
Sasa basi, kanuni ipi ambayo huwa ina vitaka vilabu vinavyokwenda kushiriki msimu mpya wa mashindano ya CAF Champions League kuanzia hatua ya awali namba 1 ama hatua ya awali raundi ya pili?
Ndio. Yeah.
Kwanza ufahamu kwenye wanachama 54 wa FIFA, wa CAF ni wanachama 12 tu wanaingiza timu mbili mbili kwenye michuano hii ya Afrika chini ya CAF, hasa kwa vilabu.
Wa CAF. Ya Africans, yes.
Maanake wanachama 12 wa juu, Tanzania ikiwemo nafasi ya 6.
Yeah.
Si unafahamu hilo?
Yes.
Kwenye hizi nafasi ya 6 maanake tuko katika top 12 leagues. Inachomaanisha ni kwamba sisi bado tuna uwezo wa kuingiza timu mbili shirikisho, mbili Champions League.
Timu mbili nani Champions League.
Na kwa sababu Yanga ni bingwa wa ligi na bingwa wa michuano ya ndani ya shirikisho juzi pale Zanzibar, Azam na Young Africans kwenye Champions League, Simba Sports na Coastal Union shirikisho, si ndio maana yake?
Yeah. Yes. Shirikisho. Very sure.
Sasa CAF wanachokitaka wao, kuna position ukiwepo, kama klabu yako inashiriki Champions League ama shirikisho, unaanzia hatua ya mwanzo kabisa, raundi ya kwanza.
Okay.
Na kuna points ukiwa nazo katika nafasi fulani, unaanzia raundi ya pili. Kwa mfano, kanuni namba 1 inazungumza zile timu 8 za juu. Hapo ndo tumeanzia kwa kina nani? Tumeanzia Ahly, Wydad, Esperance, Mamelodi, Berkane, Zamalek, Simba, Petro Atletico ndo nane hizo.
Yeah. Simba.
Ikitokea zote zinacheza michuano ya Champions League msimu ujao, ikitokea zote, nimesema ikitokea kwa sababu Wydad hajamaliza hata top 4 kule Morocco.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hayupo Champions League msimu ujao, hayupo shirikisho.
Ndio. Okay.
Simba hayupo Champions League, yuko kwenye upande wa shirikisho. Zamalek bado yuko nje ya top 10 pale Misri, lakini ligi haijaisha kwa sababu ana viporo.
Misri, yes.
Pyramids ndo anaongoza. Ukitazama katika vilabu hivyo, Berkane the same pia bado anajitafuta. Ukitazama katika hivyo vilabu 8 vya juu, ikitokea vyote vingekuwa vinashiriki michuano ya Champions League msimu ujao, hao ndio huwa wanapewa privilege, wanapewa, tunasema wanapewa ile nafasi ya upendeleo ya kuanzia raundi namba 2.
Ndio. Ndio. Ya pili, yes.
Wanawasubiria watu waliochekechana kule, kwa sababu zinaanza timu 50, timu 64 ndio huwa zinaanza straight. 12 12 za wale ambao wako katika top 12 leagues, alafu wale wengine wanaobakia karibia 42 wale wanaoingiza mtu mmoja mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikitokea unakuwa katika ile top 8 katika klabu yako, maana yake wewe utapewa chance ya kuanza kwenye raundi ya pili.
Ndio.
Utawasubiri watu wapite kwenye chekecho la raundi ya kwanza, wewe unamsubiria mmoja. Kwa hiyo unapiga tu kwenzi moja nje home and away makundi.
Ndio.
Ndio Simba alivyofanya kwa hawa pale na Sasa Yanga wako nafasi ya 13.
Okay. Yeah.
Tunaulizana maswali mawili na tunajenga hoja mbili. Namba 1. Je, timu 12 zilizokuwa juu ya Young Africans kwenye hii renki ya kuelekea msimu wa 24-25 ni zote zinakwenda Champions League?
Ndio. Hapana.
Jibu ni hapana.
Yes.
Kwa kuna timu 12, lakini kuna timu kadhaa hapo katikati haziendi Champions League.
Ndio.
Je, Yanga atumie ile space ya ambao hawaendi kwa sababu atakuwa anasomeka kwenye timu 8 bora? Si ndio?
Yeah.
Ama Young Africans kwa sababu ni namba 13 kulingana na vigezo vya ubora, basi ataendelea kusalia kule kule kwenye hatua ya awali, raundi ya kwanza.
Ndiyo MURO. Ya awali.
Sasa kesi iko hivi.
Yes.
Kesi ambavyo wanakuja kuitibu CAF wenyewe ni kwamba position ulioikamata ilitokana na juhudi ulioziweka uwanjani, sivyo?
Ni kweli. Yeah.
Maana yake ni points ambazo ulizikusanya kwa machozi, jasho na damu eneo la kuchezea.
Ndio.
Maana yake hakutakuwa na nafasi ambayo itakuwa ni ya upendeleo kwako kwa sababu tu ulishashiriki miaka nenda rudi.
Ndio.
Kinachotokea kwa Simba tu kwanza mwenyewe ambaye anaenda shirikisho, ataenda kuanzia hatua ya pili. Si, tumemgusa Simba kwanza kama kigezo tu kidogo, kwa sababu anaenda shirikisho, si kwamba ataenda kule kuanzia hatua ya awali kwa sababu ameshuka sana kwenye michuano hii.
Yes, yes. Yeah.
Atakwenda kuanzia katika hatua ile ile raundi ya pili kwa sababu yuko top 8.
Ndio.
Lakini sasa hizi 12 zilizokuwa juu ya Young Africans, kuna timu kama 4 mpaka 5 hazitakuwepo Champions League msimu ujao.
Ndio. Okay.
That means tutajaribu kuzikaunti timu 8 za juu kulingana na zinavyoshiriki michuano ya Champions League msimu ujao.
Ndio.
Ikitokea kati ya hizo timu zilizopo juu ya Young Africans hazikutimia 8, Young Africans kwa namna hiyo, kwa nafasi waliokuwa nayo, atahesabika katika vile vilabu ambavyo vinashiriki Champions League msimu wa 24-25, lakini vipo katika 8 vyenye rekodi bora kwa miaka ya hivi karibuni.
Ndio.
Kwa Young Africans kwa wakati huo, kwa mujibu wa nafasi bora, inamqualify kuanzia raundi ya pili, sivyo?
Okay. Okay. Yes.
Lakini kama CAF bado ataendelea kutumia kanuni kwamba lazima uwe kwenye position husika, maana yake atapaswa kuanza kwenye raundi ya kwanza.
Ndio.
Lakini kwa maana ya vile vilabu ambavyo vingine vimedondoshwa havitakuwepo kwenye CAF Champions League msimu ujao, unajaribu kuona tukipanga kwenye renki ya ubora, Cisco kwa mfano, tunataka wanafunzi wenye maksi kuanzia 50 kwenda juu, tuondoke nao, tuende nao picnic.
Yeah. Ndio.
Hivi unafikiri hata kama mwanafunzi wa 18 ana maksi 50 tutamwacha?
Hapana.
Atabebwa kwa sababu amefika kwenye ile mark.
Yes.
Kwa Young Africans kinachotokea ni kwamba anakuwa nafasi ya 13 kwa mujibu wa zile ranking za FIFA za misimu mitano, lakini ikitokea pale juu zile timu hazikutimia 8 ambazo ndo huwa zinaanza raundi ya pili, maanake lazima uzijazie kulingana na hawa wengine ambao wako huku nafasi za chini, lakini wanazitimiza timu 8.
Yeah. Ndio. Ndio.
Si kama umenipata kwenye concept hiyo.
Nakupata vizuri sana.
Ndio maana kuna wakati huwa inakuwa kwa nini timu imekuwa bingwa lakini inaanzia kwenye hatua ya kwanza?
Yes.
Issue sio ubingwa wa ndani ya ligi yako.
Yeah.
Issue ni stage gani za CAF umekuwa ukizifikia kwenye mashindano ya CAF.
Ndio.
Ndicho hicho mara nyingi ambacho Sisco tunakitazama. Lakini kwa maana tu ya timu ambazo zimedondoka nyingine kama kina Simba, akina Wydad, zile nafasi zao sasa hazitabakia tu stagnant.
Okay. Ndio.
Lazima tunapoenda kuangalia zile timu 64 za Champions League msimu ujao, tutaangalia kati ya hizo timu 64, 8 za juu ni zipi kulingana na pointi zilizokusanya.
Yeah.
Hizo 8 za juu zitamqualify kwenda kwenye hatua inayofuata.
Bana, mimi sina cha kuongeza, labda tu nikwambie ama nikukumbushe kuhusiana na Jaba Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Safirisha nao mizigo kwa gharama nafuu, lakini mzigo wako utafika kwa wakati kutoka China. Na taarifa njema, ukifika Guangzhou kule unapotaka kupelekwa sokoni utapelekwa kwanza saluni. Kuna Jaba Barber Shop, lakini pia ziko Jaba Beauty Salon, utatengenezwa vizuri muonekano wako, alafu utaambiwa haya, twende sokoni ukachague bidhaa za kurudi nazo nyumbani Tanzania na zifike kwa haraka, utengeneze maokoto ili urejee tena kutafuta bidhaa bora kweli kweli. Jaba hakika wamejipanga kweli kweli. Mjadala ulikuwa ni juu ya Yanga kuanzia raundi ya kwanza ama ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025. Godlisten Muro amemaliza kila kitu. Nitakuwa tu labda nalitafuta jambo kama sijaridhika na haya ambayo yamezungumzwa. Hata wewe kama hujaelewa basi subiri, kuna nyakati zitafika uende utazielewa zaidi.
Yeah.
Godlisten Muro, kama ulikuwa na jambo hivi.
Kuna kajambo kidogo, lakini tutuambie hiyo hatua ya awali yenyewe kwa mujibu wa CAF taarifa waliotoa jana Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 6 2024.
Yeah. Ndiyo Muro.
Hatua ya awali itaanza katikati ya tarehe 16 mpaka 18 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo mwezi August.
Okay.
Kwa hiyo hapa hata mashabiki wa Young Africans watafahamu kupitia kwenye peji zao.
Ndiyo.
Ukiona kwenye tarehe hizo timu yako inajiandaa kati ya tarehe 16 mpaka 18, maana utaanzia hatua ya.
Yeah. Raundi ya kwanza.
Lakini ukiona hakuna purukushani zozote wala zile heka heka za hiyo tarehe 16 mpaka 18, wewe ndio unaingia sasa kwenye hii formula yetu tuliyoizungumza.
Ndiyo.
Ulikuwa miongoni mwa timu 8 za juu, sio kwenye msimamo wa CAF, bali kulingana na timu zilizoingia Champions League msimu huu zenye points zinazotimiza timu 8 za juu.
Yes. Okay.
Na asante sana sisi.
Bwana, nikushukuru sana Godlisten Muro. Ndio, mpaka wakati mwingine, endelea pia kufuatilia Data Sports, endelea pia kuselelea hiki ambacho tunakifanya hapa Data Sports. Lengo ni moja tu, kukupa wewe taarifa bora za michezo na burudani. Lakini wewe ambaye pia una maoni yako mazuri kweli kweli na si maoni tu ya kuweka ili mradi ufurahishe nyoyo yako, tunakukaribisha pia, dondosha comment yako hapo chini ili tuweze kusoma na tupitie nini hasa ambacho nakihitaji hasa kwenye kipindi hiki cha ligi ikiwa imepumzika, tukupatie mwanamichezo mwenzetu uendelee kufurahia huduma bora kweli kweli ya michezo na burudani kutoka hapa Data Sports. Kwa heri.